Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, taarifa ambazo tumezipokea kutoka bungeni, taarifa ambazo zimetufikia muda na majira kama haya, ni taarifa kuhusiana na adhabu ambayo amepatiwa mheshimiwa mbunge wa Kawe jijini Dar es Salaam, namzungumzia Askofu Gwajima, ambaye inaonekana alikiuka baadhi ya taratibu za kibunge, lakini pia kwa mjibu wa maadili ya bunge kuna baadhi ya mambo yalikuwa hayajakaa sawa, na wakati ambapo alikuwa anazungumzia masuala ya chanjo kanisani kwake, basi amejikuta akiwa ameingia hatiani na bunge kupitia kamati ya maadili maalum kabisa ameweza kutoa tamko rasmi. Leo hii katika kikao ambacho kilikuwa kinaendelea bungeni, unaambiwa kamati ya maadili iliweza kufika pale na kuwasilisha kitu ambacho wao wamekiona kulingana na kila ambacho kilikuwa kimefanyika mara baada ya Gwajima kuweza kuitwa mbele ya kamati ya maadili, na baadaye pia mara baada ya kuweza kuitwa wakawa wamezungumza wakamsikiliza. Mara baada ya kuweza kumhoji, basi wao nao pia wakakaa kama kamati ili kuweza kuangalia nini ambacho kinapaswa kuweza kufuatwa. Of course, kwa mjibu wa taarifa ambayo imetolewa leo kama ripoti, kamati ya bunge ya haki, maadili pamoja na madaraka ya bunge imeweza kutoa ripoti hiyo leo bungeni pale Dodoma kuhusu shauri la mbunge huyo wa Kawe Askofu Josephat Gwajima mara baada ya kumaliza kumhoji kwa tuhuma za kuzungumza uongo na kulihusisha bunge na kulishushia hadhi bunge letu. Mwenyekiti wa kamati hiyo akisoma taarifa yake amesema kwamba shahidi alikiri kauli zote ni zake 100% na akasema yale ni mahubiri. Mara baada ya Gwajima kusema kwamba yale yalikuwa ni mahubiri, alisema hivi: niliyasema nikiwa kanisani na ninasema kama askofu. Kosa kubwa ni kujaribu kuyakosoa mahubiri, huwezi kuquestion mahubiri. Kamati ilijiridhisha kuwa mahubiri yanayotolewa yanapaswa kuzingatia sheria za nchi, hivyo kauli zinazotolewa haziwezi kuwa na kinga ya kuhojiwa. Gwajima ni mbunge, lakini pia Gwajima ni kiongozi, kwa hiyo anatakiwa kuwa mfano wa kuigwa, na tuhuma za kuchonganisha mahubiri pamoja na muhimili wa bunge na serikali au serikali na wananchi zinajidhihirisha wazi kwenye kauli za Askofu Gwajima. Gwajima alishindwa kuthibitisha kauli zake na hana kielelezo chochote kama alivyowaaminisha wananchi. Suala la viongozi kupewa rushwa hakutoa ushahidi wowote, lakini pia kamati imemtia hatiani Askofu Gwajima. Mwanahasbido ni kuhusiana na adhabu ya utovu wa nidhamu ambao ulikithiri kwa Askofu Gwajima ni kuwa kanuni zinataka asihudhurie mfululizo wa mikutano miwili au isiyopungua mitatu, na kamati ilishangazwa na vitendo alivyovifanya mbele yake na ilikuwa ni nidharau. Askofu Gwajima hakukiri wala kujutia makosa yake, alionyesha dharau, hivyo kamati imemtia hatiani. Bunge limeazimia kuwa apewe adhabu ya kutohudhuria mikutano miwili mfululizo ya bunge baada ya kupitisha azimio hili. Na hii ni taarifa ambayo imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya maadili anayefahamika kwa jina la Emmanuel Mwakasaka. Mimi kazi yangu ni kuendelea kujuza baadhi ya update ambazo nakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mwana HAS_BILLION, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.